Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tunafurahi kwa kuchagua UTV, kwa kuchagua Hello Weekend. Tumeulizana swali hapa, ile mali ambayo unatafuta peke yako, kuna haja sasa ya kuwekeana makubaliano ya umiliki pamoja na mwenza wako? Na hapa tayari tunaye wakili Bashir Yakubu ambaye yeye atatupitisha kwa upande wa sheria inasemaje katika hili, na wewe pia una haki ya kushiriki. Tuandikie maoni yako kwa namba inayopita hapo chini. Karibu sana Bashir Yakubu.
Asante, nishakaribia.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa wikendi hii.
Nimefurahi kuwa na nyinyi pia.
Hakika, asante sana. Na popote pale unapotufuatilia, hii ni Hello Weekend kama tulivyokujuza hapo awali, na tutaangalia kama kuna haja ya kuwa na makubaliano ya umiliki wa mali baina ya wenza, kwa sababu kwa hivi karibuni na si karibuni, kwa miaka yote kumekuwa na sintofahamu hasa panapohusika mali. Kuna sehemu mambo yanakuwa mazuri, lakini kwa asilimia kubwa pia kunakuwa kuna sintofahamu, gagaziko na hisia za uchungu na maumivu
kabisa. Na sintofahamu hii huwa inatokea hasa hasa pale ambapo mmoja ya wale wenza anakuwa ana mali nyingi kuliko mwenzie. Sasa ikatokea wameingia kwenye mahusiano au wameingia kwenye ndoa, kinachokuja kutokea pale, anaonekana yule ambaye alikuwa hana mali pale kafuata mali. Na ikitokea pengine hata kwa bahati mbaya kama wametengana au yule mwenye mali sasa anapoteza maisha, anafariki, yule mwingine anakuwa ananyoshewa kidole pale atakapoanza labda kuzifuatilia zile mali za mwenza wake mwingine, kwamba anaonekana alitafuta mwenyewe peke yake. Sasa tufahamu hili kinagaubaga na sheria inasemaje katika hili. Nimemkuta mwenza wangu ana mali, ni zake au ni zangu au tunawekeana makubaliano? Tuanze kwako mwanasheria, tuambie sheria zinasemaje kuhusiana na umiliki wa mali miongoni mwa wenza?
Kuna mambo mawili, sijui tuzungumzie yote au tuzungumzie mojawapo, lakini nadhani tuzungumzie yote.
Ehe.
Kuna mali kipindi watu wanapokuwa wameoana wanataka kuachana, alafu kuna mali kipindi ambapo mwenza anakuwa amefariki. Haya ni mazingira mawili tofauti. Tukianza na hii ya kwanza ya mali kipindi ambacho mnakuwa mmeoana halafu mkatengana, pale inategemea na kwa mfano kama kuna mali ipo, labda ni nyumba, ni gari na nini na nini. Kitu cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba ile mali wale wanandoa wamepata wote au hawakuitafuta wote, kwa sababu kitu kikubwa kinachoangaliwa kama watu wanataka kuachana kwenye swala la mali, huwa inaangaliwa juhudi za pamoja. Kuna kitu kinaitwa joint effort. Joint effort maana yake ni kwamba ile mali wakati inatafutwa mlitafuta wote au ilitafutwa na mmoja wapo? Kama ilitafutwa wote, kwamba alitafuta mwanamke na mwanaume, maana yake ni kwamba hiyo mali ni yenu nyote, na wakati wa kutengana lazima mtagawana. Lakini kama alitafuta peke yake, hiyo mali haiwezi kuingia katika zile mali ambazo zinatakiwa kugawanywa. Unless otherwise, kuna mali nyingine unaweza kuwa umetafuta peke yako, lakini kukawa na makubaliano kati wewe na mwenza wako kwamba pamoja na kwamba hii mali nimetafuta peke yangu, lakini hii mali tunaifanya kwamba ni yetu sisi wote wanandoa. Mali hiyo kwa sababu mmekubaliana iwe hivyo, basi moja kwa moja itakuwa ni yenu wote, na kipindi ambacho mtakuwa mnatengana au mnaachana, ni lazima hiyo mali mtalazimika kufanyaje? Kuigawa. Lakini kama hamjaitafuta wote na wala hamna makubaliano ambayo nasema kwamba hii mali iwe yenu wote, mali hiyo itatakiwa aichukue yule mtu ambaye anatakiwa aichukue peke yake, ambaye ni ya kwake. Alafu kitu kingine kwenye swala la kutafuta mali wote, huwa kuna mkanganyiko kidogo hapo. Watu wengi wanafahamu kwamba tukisema kwamba ili mweze kugawana mali lazima muwe mmetafuta wote, watu wanajua labda kama ni nyumba, mwanaume akileta mabati, mwanamke alete matofali, au mwanaume akitoa 100,000 na mwanamke naye atoe 100,000. Sawa, hilo lipo, ni kweli kwamba hiyo ni moja ya tafsiri ya kuitafuta wote, lakini hiyo ni tafsiri ndogo sana ya kutafuta mali wote. Tafsiri pana ya kutafuta mali wote inajumuisha na zile kazi za ndani anazozifanya mwenza wake, kwa maana ya kwamba tunaweza tukawa tuko wawili, mimi na mke wangu. Mimi ndio naamka asubuhi na kwenda labda nina kazi ofisini, labda nina biashara na kwenda kutafuta hela. Mama ana kazi, anabaki nyumbani. Kazi yake kuangalia watoto, kazi yake kutunza nyumba, kazi yake kupika na kuweka mazingira nyumbani vizuri.
Kwa mujibu wa sheria, kwa tafsiri pana ya kutafuta mali wote, zile kazi ambazo anabaki anazifanya mama nyumbani zinahesabika kama mchango wake katika kutafuta ile mali ambayo mwanaume atakuwa ameleta mle ndani kwa fedha yake. Kwa hiyo kama inatokea kwamba mnatengana, uwezo ukasema mimi ndo nilikuwa nafanya biashara, wewe mwanamke ulikuwa unafanya biashara gani? Hebu tuonyeshe hapo, ushawahi kufanya nini tokea nimekuoa? Unafanya biashara gani? Kwa hiyo hii mali za kwangu wote nimetafuta mimi peke yangu. Tutasema hapana. Tutasema tafsiri pana ya kutafuta mali wote inajumuisha pamoja na kazi za ndani au kazi za nyumbani anazozifanya mwenza wako. Kinachoangaliwa pale ni kwamba kama vile mmekubaliana kwamba wewe nenda katafute mali huko nje, mimi nabaki nyumbani, majukumu yangu, nitaangalia nyumba, nitaangalia watoto, nitaangalia na mazingira ya nyumbani. Ni kama vile mmegawana majukumu. Kwa hiyo kila anachokileta na wewe unachokikuta nyumbani kiko sawa, maana yake pale nyote mmechangia.
Kwa hiyo huyu anaangalia ustawi, huyu anaangalia mustakabali.
Mali inapokuja Mali inapokuja inakuwa ni yenu wote. Na hapa haijalishi mali imeandikwa kwa jina la nani. Unajua familia nyingi za Kiafrika mali nyingi sana zinakuwa ziko kwa majina ya wanaume. Hata gari ikija nyumbani, labda mwanaume amenunua gari, itakuwa imeandikwa jina la mwanaume. Nyumba, kiwanja wamenunua, wamekipata wakiwa wote, lakini utakuta kipo kwenye jina la nani? La mwanaume. Haijalishi ile mali ipo kwenye jina la nani. Jina lolote linalokuwepo, liwe la mwanaume, liwe la mwanamke, lakini madhali ni kwamba wakati ile mali inapatikana mlikuwa wote.
Ndio.
Mlikuwa wote. Maana yake ile mali itahesabika kwamba ni ya wanandoa wote, na wakati mtakapokuja kutengana, basi ile mali tunasema itakuwa subject to division, itakuwa inatakiwa nayo kugawanywa kati yenu kwa ajili ya masuala ya ndoa. Hilo liko pale. Lakini kuna jambo jingine ambalo wanaleta mkanganyiko katika hilo jambo. Huwa kuna wakati mwingine unaweza ukawa ni mwanaume labda ukamua mwanamke, lakini akakuta tayari una nyumba na imefikia hatua mnataka kutengana.
Ndio.
Sasa ile mali inakuwa ni ya nani? Umeishi naye kweli, lakini ile nyumba amefanyaje?
Ameikuta.
Ameikuta pale. Tunachokiangalia katika mazingira yale ni kwamba je, tokea ile nyumba ameikuta, amewahi kuweka jitihada zake zozote katika maendelezo ya ile nyumba? Nitakupa mfano. Anaweza ukamua mwanamke akaja akakuta na nyumba, lakini ile nyumba ulikuwa unaishi ilikuwa ina madirisha, ilikuwa haijapigwa tiles, ilikuwa haina milango, lakini ilikuwa ni nyumba iko pale. Lakini kipindi umemchukua yule mtu ukaishi naye, mmeweka milango, mmefanya tiles, mmeweka fence, mmetengeneza mazingira yamekuwa mazuri. Ina maana ile mali amekuta, lakini katika maisha yenu ya ndoa kuna mchango wake tayari ambao amefanyaje? Ameongezea. Kipindi ambacho mtakuwa mnatengana, kila mtu atasema la kwake. Mimi hii nyumba nimekuta, wewe utasema lakini nilikuta ikiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Katika maisha yetu ya ndoa nimeongezea, tumefanya kadhaa, tumefanya kadhaa mpaka nyumba imefikia hapa ilipo. Kwa hiyo mahakama itapima, kwa sababu mahakama ndio inadili na mambo haya. Itapima, itaangalia kiwango cha mchango wa yule mtu na itampa mgao wake kutokana na kiwango alichochangia. Na ndio maana huwa kuna kitu kingine watu wanasema, watu wengi huwa wanaamini kwamba, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mgao wa zile mali za ndoa mwishoni huwa ni 50 kwa 50. Huwa sio 50 kwa 50. Huwa inategemea ni mchango gani umechangia katika ile mali. Mfano nimeutoa hapo, kwa mfano umekuta mtu tayari ana nyumba imesimama, lakini katika maisha yenu ya ndoa ile nyumba ilikuwa haina milango, ilikuwa haina madirisha, haijapigwa tiles, haina fence. Kipindi chenu cha ndoa ndo mmeweka madirisha, mmeweka milango, mmeweka na fence. Na maana kuna mchango wako umechangia. Lakini pia kumbuka kiwanja umekikuta na nyumba umekuta imeshasimama. Kwa hiyo kama mnaachana, kitapimwa kile kiwango ambacho umekichangia katika mkiwa pamoja. Maana labda huyu ambaye umemkuta tayari ana nyumba imesimama na kiwanja, labda pengine anaweza akachukua 70%. Alafu nyinyi katika kipindi chenu vitu ambavyo umeongezea vinaweza vikawa tathmini labda kwa 30%. Alafu akaambiwa achukue 30%, alafu huyu achukue asilimia 70. Kwa hiyo mchango unakuwa hiyo ndio tafsiri fupi katika swala la mgawano wa mali katika ndoa.
Ndio.
Sasa kuna swala jingine tumesema nalo tuliongelee, swala la mgawano wa mali kipindi cha ambapo mwenza anakuwa amekufa.
Kabla hatujaelekea huko kwa sababu
Umeibua maswali hapo.
maelezo yako wakili yamejitosheleza, lakini pia kuna namna yametengeneza maswali katika hicho ambacho umekieleza. Ndio tulikuwa wote tunagawana mali. Katika kugawana mali ni kwa kiwango gani watu wanagawana mali bila kuhujumu wala kuteteresha, kwa sababu hawa pengine wana watoto, bila kuhujumu mustakabali wa watoto na kizazi, labda tuseme hivyo, lakini bila kuteteresha mustakabali wa hawa ambao wanagawana.
Sawa. Nimeona hii mara nyingi huwa inatokea kwenye masuala ya kugawana mali.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengine wanapenda mali zisigawiwe. Unakuta mtu anakuambia mali ni za watoto.
Sawa. Sasa tunataka tueleze watu waelewe kwamba mali huwa sio za watoto. Usije ukataka kutengana na mwenzako, utaki nyumba igawiwe au mwenzako aichukue, ukasingizia kwamba mali ni za watoto.
Ndio. Ni za watoto.
Hapo hapo shikilia hapo kuhusu mali za watoto. Kuna mchango hapa wa mtazamaji ambaye anachangia na sisi. Karibu sana, habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Pamoja na David wa Karungi. Mimi nipo Buguruni hapa Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Bakari Kiwango. Habari za hapo UTV asubuhi ya leo kwenye Hello Weekend.
Ni nzuri kabisa, karibu kwa mchango wako.
Asante sana, asante sana. Nilikuwa namsikia mtaalamu akidadavua kuhusiana na masuala hayo ambayo kwamba anakuwa na uzito mkubwa kwenye jamii na imekuwa ni kikwazo kwa kiasi kikubwa sana kusema kweli Messi.
Nimesikia.
Na hili linakuwa linajitokeza pale ambapo kuwa pamoja na kudadafua mtaalamu wetu, lakini kuna haya mambo ambayo kwamba tunayaona pengine kama ambavyo kwa amesema hapo mwishoni kwamba
Na naona mtandao.
Umepotea.
kiwanja chake.
Endelea, karibu.
Asante sana, naona kidogo kuna shida ya mtandao Messi, lakini nilikuwa nazungumza kuhusiana na huyu mtu ambaye kwamba anakwenda kuoa, anaolewa na mtu ambaye kwamba tayari ana kiwanja chake, ameshaanza ujenzi wake kama ambavyo alikuwa anazungumza hapo mtaalamu. Mwisho wa siku inatokea kuachana, hata kama mwanamke amechangia kiasi chochote katika ile sehemu ya nyumba, lakini hakuna maandiko yoyote ambayo kwamba ameandikiana. Inapofikia kipindi cha kuachana, watu wanadai kutaka kupata chochote, wakati mwingine nyumba kuuzwa au akidai kitu ambacho hakipo, lakini hakuna maandishi. Na wakati mwingine watu sio wa kweli. Mwanamke anaweza akang'ang'ania kutaka kusema kwamba labda hii ikoje au ikoje, lakini hakuna maandishi. Hawa watu wanasaidiwaje kwa hili ambalo kuwa wameingia kandarasi, wamesaidiana kujenga kwa kuaminiana kimapenzi, lakini hakuna maandishi. Lakini vipi kuhusiana na hawa watu ambao kwamba wameanza mapema kwenda kujenga nyumba au kutafuta mali ambao kwamba mwanamme ametokea ameiandika tu kwamba bwana ni ya mke wangu, mwanamme hakuwepo kwenye maandishi kwamba labda naye yupo katika ile nyumba, lakini kwa kuaminiana yamekuwa hayo yanayokuwa, lakini mwisho wa siku wanapoachana haya mambo ambayo kwamba yako tu kimaneno, yako tu kimapenzi, watu hawa wana kama mtaalamu wanayasolve vipi yanapotokea migogoro wa mambo ambayo kwamba hayapo kwenye maandishi? Messi Mbaya,
Shukrani sana, utapata jibu lako hapa. Tupo na wakili wetu Bashir Yakub.
asante sana Messi Mbaya.
Tuanze wapi? Aishie pale alipokuwa anaelezea kuhusu mali za watoto au tumjibu kwanza?
Au tumjibu kwanza. Tumjibu kwanza.
Mjibu kwanza.
Tumjibu kwanza.
Tumjibu kwanza afu tutaendelea pale.
Mjibu kwanza.
Sawa, haya mambo na ameuliza kitu kizuri.
Ndio.
Na kitu alichokiulizia ni kwamba ni ushahidi wa haya mambo tu tunayosema.
Ndio.
Kwamba mnataka kuachana, huyu amechangia hiki, amechangia hiki, tutajuaje kwamba sasa swala la msingi ni kwamba kwa mfano tulikuwa tunatoa mfano wa nyumba hapa. Nyumba mmejenga wote. Sawa. Ni kweli mnapotaka kugawana ili uweze kujua unapata nini na wewe unapata nini, lazima kuwe na ushahidi. Kama kuna ushahidi, kwa sababu mahakama ndio inakwenda kuamua. Kwa kweli kitakuwa ni vigumu kujua utapata nini na wakati hakuna ushahidi wowote.
Ndio.
Sasa ushahidi huwa ni nini katika haya mambo ya kujenga nyumba pamoja? Kuna watu ambao huwa wanatunza risiti. Kama unaweza kupata risiti.
Ndio.
Risiti za kununulia vifaa vya ujenzi, kuwalipa mafundi na nini na vitu kama hivyo. Hivyo vyote huwa ni ushahidi kwamba umeshiriki katika kupatikana kwa ile mali. Sawa sawa. Kama kuna makubaliano ni jambo zuri zaidi ambayo yameandikwa kwa maandishi, lakini sisi kwa maisha yetu ya Kiafrika wengi wengi tu huwa hatufanyi makubaliano ya mambo kama haya, kwa sababu mtu anahofia akimwambia kufanya makubaliano ni jambo zuri. Kuna kitu kinaitwa real estate planning. Wazungu wanakifanya sana hiki, na ndio maana ndoa zao zikivunjika hawana mgogoro, kwa sababu tayari mtu anakuwa anashajua ndoa ikivunjika, mimi cha kwangu ni hiki, cha huyu ni hiki, cha huku. Mtaona hata zile ndoa za matajiri wakubwa wakiwa wanaachana hamna mgogoro mkubwa, kwa sababu tangu mwanzo inajulikana utapata nini. Lakini sisi Afrika huku ukiwa unaingia kwenye mahusiano na mtu ukamwambia tuandike, anasema ah, huyu anipendi, anataka tuje tuachane. Hata ndo hatujaanza mapenzi yenyewe ameshaniambia tukiachana tutagawana vipi mali. Amekuja kufuata mali kwangu. Kwa hiyo tunakuwa na hisia za namna hiyo. Lakini kuandika huwa ni muhimu sana, kujua mtu anapata nini, atapata nini, inazuia migogoro ya baadaye. Sasa ushahidi ndio huo, kwamba uwe na risiti kama mtu alikuwa anajenga, anafanya nini, kuweka vitu kama hivyo ni muhimu sana. Lakini ushahidi mwingine ambao huwa unatumika huwa ni Watu kwa mfano mnaenda kununua kiwanja sehemu, kwa mfano mnatoka hapa na mke wako mnaenda kununua kiwanja Kigamboni, watawaona mnakuja pale, kuna mashahidi atawaona, kuna dalali atawapeleka, mko wote mnatafuta. Huyo naye ni shahidi mzuri kwamba watu walikuja kwangu, mimi ndo niwapeleka nikawapeleka kwa fulani kwenda kununua kiwanja, unaelewa eh? Majirani mlikuwa mnaulizia pale kiwanja kina mgogoro, kina mgogoro, wale wote wanaweza kuwa ni mashahidi wazuri wa kusema kwamba watu kweli walikuja wote, kiwanja kiwa sio cha kwao, kilikuwa cha mzee fulani, lakini wakati wanakinunua walikuja wote kukiulizia hapa. Lakini pia kuna swala la mafundi waliotumika katika kujenga ili eneo labda mlikuwa mnajenga, nao ni mashahidi wazuri wa kuweza kudhibitisha kwamba hawa watu kweli walikuwa wako hivi. Lakini pia kuna majirani mlikuwa mnajenga, kuna majirani ni site yenu, walikuwa wanakuona labda mwanamke Jumamosi siku ya kazi unakuja pale unaangalia, kuna wanawake wengine wanaume wako kazini, mwanamke anakuja anasimamia. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinahusu kwamba kilishuhudia kwamba ulikuwa unafanya kile jambo, wote hao ni mashahidi ambao wanaweza kudhibitisha kwamba ile mali inawahusu nyote. Kwa hiyo swala la msingi ni kukusanya ushahidi na kuwa na ushahidi ili uweze kufikia kile kiwango ambacho mnani. Lakini njia nzuri zaidi ya kufanya hili jambo, maandishi ni mazuri zaidi. Watu wasiogope kuingia katika maandishi, kuwekeana vizuri katika mali. Wewe unajua unakwenda kumuoa mtu, una mali zako, weka vizuri, mweleze mwenzako, mimi na mali zangu, naweza katokea jambo hili tuandikishane. Watu wanaogopa wakisema hivyo, mtu anasema ah, huyu ana mapenzi na mimi. Lakini ni vizuri kufanya hivyo kwa sababu haya mambo yanaweza katokea baadaye. Kwa hiyo hilo tunaweza tukamwambia hivyo.
Haya, turudi pale sasa ambapo watu wakitaka kutengana wanasema mali ni za watoto. Umesema hakuna mali za watoto.
Sawa, tulikuwa tumefikia hapo. Watu wengi huwa wanasema kwamba mali ni za watoto, na hili jambo huwa linaibuka sana. Mali huwa sio za watoto. Mali ni za wazazi. Mnapokuwa mnaelekea kuachana,
Ndio.
kisheria kuna mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza ni kuachana kwenyewe ambayo ni talaka. Jambo la pili ni swala la watoto. Jambo la tatu huwa ni swala la mali. Hayo ni mambo muhimu ambayo kila moja lina namna yake. Talaka inatoka. Jambo la pili mnakuja kudiscuss swala la watoto. Jambo la tatu mnadiscuss mali. Watoto sheria ina mambo yao ambayo inawapa. Hawapi mali. Watoto wao wanahitaji shule, watoto wao wanahitaji afya, watoto wao wanahitaji malezi, watoto wao wanahitaji paa juu ya kichwa chao. Hivyo ndio vitu ambavyo watoto kwao wanahitaji. Matunzo kwa ujumla, yale matunzo ya msingi ndio vitu ambavyo watoto wanafanyaje? Wanahitaji. Lakini mali ni za wazazi. Usije mkafikia hatua mnataka kuachana, kila mtu anataka achukue chake, unang'ang'ania kwamba mali ni za watoto, hizi mali hatuwezi kugawana au haziwezi kuuzwa ili tuweze kugawana. Hapana. Watoto chao ni vile vitu vya msingi ambavyo vimeelezwa na sheria ya watoto. Kuna swala la elimu, mtoto kama lipo lazima asome. Kuna matunzo, mtoto lazima yapate, lazima avae.
Ndio.
Kuna chakula lazima apate, kuna afya.
Lakini wakili Yakubu, hili si mnakutana nalo, na maana inakuwa ni yani si sheria, ni busara tu. Watu wanaamua kwamba hizi mali ni za watoto. Pale inatumika busara na hekima na tamaduni tulizozoea.
Kama mkiamua wenyewe kwa makubaliano yenu, mkasema hizi mali sisi tunawekea watoto, hakuna mtu anayewazuia kwa sababu ni mali zenu, mmezifanyia makubaliano.
Ndio. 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 Ni busara tu.
Lakini kama kuna mgogoro, kama kuna mtu hataki, anasema mimi nataka mali yangu, kama ni watoto mimi nitawatunza, nitawasomesha, bima ya afya nitafanya, kila kitu nitawatunza watoto. Huwezi kung'ang'ania ukasema hizi mali ni za watoto, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mali sio za watoto, mali ni za wazazi. Na ndio maana katika kugawana wanagawana wazazi, hawagawani watoto. Watoto wana yao ambayo wanastahili kupata, sio mali.
Lakini wakili Yakubu, kuna familia ambazo wao wameamua kabisa, baba mama, sisi mali zetu kila tunachokichuma na kukipata na kuwekeza tunaandika kwa majina ya watoto. Labda tuna watoto watatu, mtoto A nyumba, mtoto B nyumba iliyoko labda wapi, mtoto C labda kiwanja na biashara nyingine zinazoendelea. Mnatengana, lakini mali mlikuwa mmeziainisha kwa majina yale.
Mali zimeshaandikwa.
Watoto nao wanaweza wakasimama wapi sasa?
Sasa maanake kama mpaka mnafikia hatua zile mali mnaziandika watoto, maanake mmekubaliana kwamba zile mali ziwe ni za watoto.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Hayo ni makubaliano. Yaani mpaka mnafikia hatua hiyo, mali nyumba imeandikwa watoto, kiwanja fulani kimeandikwa watoto, mmeshakubaliana kwamba hizi mali ni za watoto. Na hili haliwezi kuingiliwa kwa sababu tayari mali mmeshawagawia nini? Watoto. Hamwezi kugawana tena mali ambazo zimeshagawiwa kwa nini?
Kwa hiyo mkiachana
Watoto.
Kwa watoto.
Mkiachana nani anasimamia?
mnaachana kivyenu vyenu, watoto wana mali ni za kwao.
Na nani anasimamia?
Kwa sababu tuchukulie kwa mfano, kwa mujibu wa sheria,
Ndio.
mtoto ni yule ambaye hajafikisha umri wa miaka 18.
Ndio.
Unapokuwa na nyumba imeandikwa jina la mtoto, haiwezi kuwa imeandikwa jina la mtoto peke yake.
Ndio.
Itakuwa imeandikwa, kwa mfano, tuseme mtoto anaitwa Simon.
Ndio.
Mzazi anaitwa Bashir. Mali, nyumba itakuwa imeandikwa kwenye hati pale, itakuwa imeandikwa kwamba ni nyumba ya Simon kwa ulezi, in the Guardian, kwa ulezi wa Bashir Yakub. Lazima inakuwa na majina mawili.
Okay.
Mtu kama hajafikisha miaka 18 alafu anaandikwa kwenye mali, ni lazima mbele kuwe na jina la mzazi kwamba in the guardian of fulani fulani. Kwa hiyo huyu in the guardian ambaye huyu ndio mlezi sasa, sawa, au as a guardian of fulani fulani, manake huyu ndo atakuwa anasimamia, kwa sababu na maana makubaliano yenu yatakuwa yalilengwa kwamba huyu ndo atakuwa anasimamia hiyo nini, hiyo mali.
Juu ya hilo wakili, Kuna familia watu wanaachana wakiwa watu wazima, wana watoto hata wana miaka 40, 30, 20. Kwa hiyo mali wao wanakuwa hawana chao mpaka hapo.
Sasa kwanza ukifikisha, yani nyinyi ni watu wazima alafu watoto na miaka 40 mpaka 30.
Kwa sababu kuna familia tumeona wanaachana nani wamefanya hata jubilei ya miaka hata 50 ama anniversary ya miaka 30, 20, wanaachana wakiwa na watoto wakubwa kabisa. Ndio.
Alafu zile mali zimeandikwa watoto wakubwa.
Yani walikuwa si labda tulianza familia tukasema mali tutakuwa tunaandika watoto, ila isivyo bahati watoto wameshakuwa wakubwa na sisi tunaachana Na mali.
Sasa watoto wameshakuwa wakubwa sana. Na mali bado zimeandikwa watoto. Sasa kwa utaratibu wa masuala ya ardhi, ukimwandika mtoto jina lake kwenye ile mali, na maana yanakuwa ni majina mawili tumesema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza linakuwepo la mtoto, alafu linakuwa la mlezi ambaye ni mzazi, lakini pale anaandikwa kama mlezi, guardian.
Ndio.
Wale watoto wakifikisha miaka 18 kwa mujibu wa sheria unatakiwa kutransfer kutoka kwa, uondoe jina la mzazi libaki la mtoto peke yake, kwa sababu tayari huyu amekuwa mtu mzima anatakiwa kujitegemea.
Ndio.
Uwezi ukasema kwamba ni Bashiru Yakubu kwenye guardian ya Simon wakati Simon mwenyewe ana miaka 30. Mimi namlea nini Simon? Na guardian kwa kwake lipi?
Ndo mmeachana sasa wakiwa wakubwa hapo.
Sasa kwa mujibu wa sheria inatakiwa hivyo. Sasa kama tutakuja tuachane na wale watu wameshakuwa watu wazima, basi hiyo mali itatakiwa transfer ende kwa mwenye nayo ambayo tayari alikuwa ameshaandikwa jina lake.
Ndio. Ndio.
Haya, sawa. Hapa kwa watoto tumekaa kwa muda mrefu na muda wetu nao sio rafiki, tutaomba tuende kwa haraka haraka kidogo. Kuna hili swala la kwa biashara, kifo.
Kifo. Kutoka tumeongelea swala la kifo.
Kabla tujaja watu
Kuna mali kipindi cha ndoa mmeachana, alafu kuna mali kipindi cha kifo, nalo limekuwa ni tatizo, watu wakifa.
kuna mali watu na hapo kwenye watu kufa naomba mfano uwe huu. Kwa mfano biashara, nilikuwa na biashara yangu ya thamani ya milioni 500, nikamuoa mtu au nikawa kwenye mahusiano na mtu, biashara yetu ikaongezeka thamani. Je, nitakapokufa, hapo kwenye kufa uwekee mfano huu, ile biashara itabidi ni anapewa yule mtu yote au itaangalia pale aliponikuta na akaongezeka kama ulivyokuwa umesema kwenye nyumba?
Sawa sawa.
Maana hii nayo tumekuta watu wanaolewa na wafanyabiashara wakubwa, alafu inakuja kuwa shida huko.
Nimekuelewa. Na na hii imetokea sana kipindi hiki ambapo unakuta kama wewe hapo unaolewa na mzee labda wa miaka 70, miaka 80.
Na ana mali zake.
Watu wengi kwenye jamii kitu cha kwanza watakachokuchukulia wewe, wanajua kwamba umefuata mali. Na iwe bahati mbaya zaidi akuoe alafu asichukue mwaka au miaka miwili afe. Anasema unaona mahesabu yake mazuri sana huyu bwana. Yaani ndio tayari kwa anachukua mali.
Na nina haki ya kuidai pia.
Sasa kitu cha kwanza tunachokiangalia katika mazingira hayo, tunaangalia uhalali wa mahusiano yenu. Hilo ni swala la msingi sana. Uhalali wa mahusiano yenu. Je, alipokuchukua mliishi tu kama concubine, tunasema kama mahawala, au mlifunga ndoa? Kama mlifunga ndoa ya kisheria, manake wewe una haki zote kama alizonazo mke halali wa marehemu. Una haki zote kama alizonazo mke halali wa marehemu. Watu wengi wamekuwa na shida. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba mtu anamuoa mtu leo ana mali, lakini labda achukui muda mrefu anafariki.
Na watu wote wanaona kama alifuata mali pale.
Na watu wanaona kama alifuata mali. Na bahati nzuri unakuta yule mtu aliyefariki, mifano ambayo iko hai sasa tutataja jina la mtu, lakini mifano ambayo iko hai. Wale watu unakuta mtu ameacha wosia na mali nyingi amempa, kama ni biashara nyingi amempa yule mtu. Kwa mujibu wa sheria yule mtu anatakiwa achukue zile mali. Kwa sababu kwenye swala la ndoa mkiwa mnaachana, muda ambao mmekaa wote unazingatiwa. Kama mnaachana, yani tumeoana mimi na wewe, lakini tunataka kuachana sote tuko hai. Tunataka kugawana mali, muda ambao tumekaa wote unazingatiwa katika kujua nani atapata nini. Lakini katika ndoa, lakini kuna kifo, muda ambao tumekaa wote hauzingatiwi. Kama mimi nimekuwa leo sawa na nina mali zangu, nikakuandika kwenye wosia kwamba mali zangu 90% uchukue wewe, 10% wachukue wengine. Huo ni wosia wangu, nimeamua hivyo. Zile mali unatakiwa uchukue wewe.
Na hata kama ulizichuma wewe.
Lakini pia itategemea mpo katika ndoa ya aina gani. Kwa sababu kwenye mirathi, kwenye sheria za mirathi, mirathi Tanzania hatuna sheria moja. Mirathi Tanzania tuna sheria tofauti tofauti. Tunachokiangalia, tunaangalia wale watu waliishi katika maisha gani ili tuweze kujua tutatumia sheria gani. Kwa mfano, Waislamu Kama mmefunga ndoa ya Kiislamu, urithi wenu unatakiwa ufate sheria ya nini? Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Kama mmefunga ndoa ya kimila, tunaita customary, kama mlikuwa mmefunga ndoa ya kimila na mlikuwa mmesha customary marriage, maisha yenu na kurithishana kwenu kunatakiwa kufate utaratibu wa kimila, itategemea mpo katika mila gani. Sawa sawa.
Ndiyo.
Kama mmefunga ndoa ya kanisani, utaratibu wenu utafata sheria ambayo inatumika kwa upande wa Kristo ambayo inaitwa the Indian Succession Act, tatakiwa itumike hiyo. Sasa kama kwa mfano mlikuwa ni Waislamu, sawa sawa, kwanza je, kuna wosia? Na ule wosia kama upo umefuata ule utaratibu wa dini ya Kiislamu inavyosema. Kama umefuata ule utaratibu na yule mtu amempa kwa mujibu wa ule utaratibu, huwezi ukamnyang'anya hata kama amemuoa leo alafu amefariki kesho. Kama mlikuwa mmefunga ndoa ya kanisani, itaangaliwa ile sheria mnayotumia kwa watu ambao wanafunga ndoa ya kanisani inasemaje kuhusiana na hizi mali. Kwa matukio ambayo yametokea katika hii nchi hivi karibuni, hatutaja majina ya watu, wengi wao walikuwa wamefunga ndoa za nini? Za Kikristo. Sawa sawa. Kwa mujibu wa ndoa zile za Kristo, kwa mujibu wa sheria, mtu kama amewacha wosia, hata kama amemuoa leo lakini kesho akafariki na akampa mali 90%, inatakiwa niwe mali yake, huwezi ukakataa kwa sababu ameamua kufanyaje kumpa. Kitu kinachoangaliwa pale ni kwamba je, ile ndoa ilikuwa halali? Labda tubishane kwenye ndoa kwamba kulikuwa na ndoa au hakukuwa na ndoa. Lakini kama kulikuwa kuna ndoa halali na hilo halina shaka, na alimuoa jana, leo amefariki na kwenye usia wake amempa mali 90%, mpeni mali zake.
Lakini wakili, huyu labda bi mdogo ni vae sasa uhusika. Huyu bi mdogo ameolewa labda ana mwaka ama miaka miwili ama miezi. Lakini baba alichuma hizo mali na marehemu labda mama yangu kwa mfano. Lakini huyu ana muda mchache. Lakini baba baada ya kufariki, wosia unaonesha kwamba hizo mali apewe bi mdogo kwa 90%. Lakini hizo mali kwa miaka takriban pengine hata 40 alizichuma na mamangu. Haki ni kipi ni kipi?
Ukishaandika wosia kama hivyo tunavyosema kwa mujibu wa sheria hii ambayo inagaidi watu ambao wamefunga ndoa za kanisani.
Ndio. Ndio.
Akishaandika wosia akasema kwamba mali apewe huyu ambaye ni unaita bi mdogo, lakini sio bi mdogo sasa hivi ni mke wake, kwa sababu kwa mujibu wa ndoa za kanisani tuna ndoa ya aina moja tu.
Yeah, ndio.
Maana huyu mama kama amekufa hayupo. Kama angekuwepo na angekuwa kwenye ndoa angepata haki yake.
Ndio.
Lakini sasa hivi hayupo.
Lakini alikuwa na mchango, ule mchango tunausahau.
Mchango, swala la mchango katika kupatikana mali linafanya kazi mtu anapokuwa hai.
Ndio.
Pale mnapokuwa mnataka kutengana, kama umenisikiza vizuri.
Ndio.
Mama na baba kama wako hai wanataka kutengana, swala la mchango ndio linaangaliwa. Lakini kama mama ameshakufa au baba ameshakufa, huyu aliyebaki ameandika wosia, amempa yule aliye naye sasa hivi. Uwezo ukadai mchango kwa sababu wewe utadaije mchango? Kwani wewe ni mtoto, unasema kwamba mama yangu alikuwa ni mchango. Baba alikuwa amekuwa wewe si ni mtoto. Anayetakiwa kudai mchango mwenye haki yake ni yule ambaye amefariki.
Ndio.
Na ni bahati mbaya ameshafanyaje? Ameshafariki.
Ndio.
Uwezo ukaingia kwenye viatu vyake ukasema anadai mchango wa mama. Mama kama angekuwa anadai mchango wake, angedai mchango wake kipindi kile ambapo mama mwenyewe angekuwa nini?
Yuko hai.
Angekuwa yuko hai, lakini sasa hivi hayupo. Sasa hivi aliyepo ni mwenye mali mwenyewe ambaye ni baba. Sawa sawa. Baba ana haki ya kurithisha. Atamrithisha mama kama yupo, mke wake ambaye yuko naye sasa hivi atawarithisha na nyinyi watoto kwa muda huo. Kwa hiyo ukasema kwamba kwa nini baba amempa huyu na amemuoa juzi? Amempa, ameamua kumpa. Na niseme kitu kingine hapa ambacho ni kizuri zaidi. Kwa sababu tumeona mara nyingi katika mazingira namna hiyo ambayo mtu anakuwa na mali nyingi, anakufa, alafu au ndugu labda watoto wanakuja wanamvamia, wanasema kwamba ni mali za baba kutakiwa kumpa. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye ili kuondoa huu mgogoro, kama unataka kumpa mtu wako kweli na unajua kwamba watu uliona, kwa sababu kama ni watoto wako, kama ni ndugu zako unawajua, wakorofi unawajua, unajua hawa hata nikifa wanaweza wakamsumbua huyu mke wangu na mimi nampenda, nataka nimpe mali. Kitu kizuri zaidi cha kufanya ili wasije wakamsumbua, pasiwe na shaka, kama ni nyumba unataka kumpa, sawa sawa, hebu katika uhai wako ule, ili wasije wakamsumbua, hakikisha ile nyumba mnaweka majina yetu wote mawili. Nikikwambia uweke jina lake peke yake, na wewe unaweza ukahofia ukasema kwamba nikiwa hai huyu nikiweka jina lake pengine naye anaweza akafanyaje, akanigeuka akachukua ile mali.
Akanigeuka.
Sasa ili usiwe na wasiwasi kwamba anaweza akageuka akachukua ile mali, na unajua kwamba nataka kumpa, na unajua nikimpa huyu sasa hivi kama anakufa leo au lazima utamsumbua, utamnyang'anya mali. Hakikisha katika ile mali, kama ni nyumba au ardhi, nenda ardhi kabadilishe, weka majina yenu wote mawili. Nyumba inapokuwa na majina mawili, Ya mke na mume, anapofariki mmoja automatically umiliki unaenda kwa yule mwingine, wala huna hata haja ya kuandika wosia katika mazingira ya namna hiyo.
Ndio. Na kwa familia ndio, ndio.
Kuna maswali hapa, kuna maswali kutoka kwa mtazamaji.
Kwa mtazamo ndio.
Huyu anaitwa Anton Mtogori kutoka Mahenge, anasema swali lake, ukiwa una mke na watoto ukawa na mali ambazo umetafuta kama ni mke au mume, na katika hizo mali zinasoma jina la mtafutaji mwenyewe, siku mnaachana, kuna haja ya kugawana hizo mali ili hali yule mwenza wako hakuchangia chochote kuzichuma na zile mali, na ndoa yenyewe ni ya kimila.
Okay.
Anarudi pale mwanzo kidogo umkumbushe ile swali kama anasema imeandika jina lako lakini ndio hivyo uliona.
Ya, tumkumbushe. Tumesema kwamba kwanza haijalishi mali imeandikwa jina la nani. Tunachokiangalia ni kwamba nani amechangia katika kupatikana kwa ile mali. Mchango wenu mke na mume, mmechangia nini katika kupatikana kwa ile mali. Jina kwamba limeandikwa jina la nani, hiyo haijalishi.
Anasema ametafuta ilikuwa mali yake.
Kama umetafuta wewe mwenyewe na mwenzako hajawahi kuchangia chochote, kwa kweli hamwezi kugawana.
Kuna haja ya kugawana.
Mtagawana vipi? Mtagawana vipi? Hamwezi kugawana katika mazingira hiyo.
Aya, anasema mfano mmeoana lakini kwa kipindi chote hadi kufika kutengana mliishi mbalimbali. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi mkoani. Na katika kutafuta mali kila mmoja alinunua vitu vyake bila mchango wa mwenzie. Hizo mali ni za kugawana.
Okay. Tunarudi pale pale kwamba tunachokiangalia ni mchango. Kama kila mtu alitafuta za kwake, huyu ana za kwake na huyu ana za kwake, hata kama mnaishi wote, acha huyu anasema kwamba huyu yuko mkoani na huyu yuko mkoa mwingine. Lakini kama ilikuwa ni kwamba hata mko wote sasa hivi hapa, lakini kila mtu ana mali zake, yani hamjachangia, kila mtu ana chake, na hiyo ipo sana. Kila mtu unakuta ana chake. Huyu ana kiwanja Tabata, huyu ana kiwanja chake Kigamboni. Vitu vya ndani kila mtu ana vyake. Huyu alileta TV, huyu ana masofa, huyu ana nini. Mazingira kama hayo, kila mtu anachukua cha kwake. Kama mnaachana, maanake kila mtu anaondoka na cha kwake.
Ndio
Otherwise kama vile katika vile kuna kile kimoja ambacho mmechangia wote, hicho ndio mtagawana. Lakini kama kila mtu ana chake na hamna kimoja ambacho mmechangia kwa pamoja, hakuna namna ambavyo.
Wakili Bashir, mimi nimeoa lakini katika mali zangu nilizonazo kuna mali ambazo nilirithishwa. Hizo ikitokea tunatengana zinakuwa wapi?
Kurithishwa mali, unapokuwa umerithishwa mali,
Ndio.
kurithishwa ni neno tu, lakini mali inakuwa ni ya kwako, kwa sababu ili umiliki mali inapatikana kwa njia mbalimbali.
Ndio.
Yaweza utanunua au utapewa zawadi au utarithi.
Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kwamba umerithishwa, hiyo ni namna tu ya kupata mali, lakini ni mali yako.
Katika kutengana inajumuisha sasa.
Sawa? Sasa ndo nakuja hapo.
Ndio.
Kwanza hiyo ni mali yako.
Ndio.
Usije ukatumia hicho kigezo kwamba ile mali nilirithishwa. Mali inapatikana kwa njia mbalimbali. Unaweza ukanunua ile mali, unaweza kuwa umepewa zawadi, sawa sawa, lakini unaweza kuwa umerithishwa. Hizo ni njia tu za kupata mali, lakini inakuwa ni mali yako. Tunachokiangalia ni kile kile kwamba hii, tuchukue kwamba umerithi kiwanja. Sawa sawa?
Ndio.
Umerithi kiwanja, lakini ukaoa mwanamke. Katika maisha yenu kile kiwanja si mmekijenga? Mkatafuta hela mkakijenga. Tayari wewe mwanamke hata kama umekirithi kile kiwanja, amepata share kwa sababu mmekijenga. Unaweza kusema kwamba nilirithi. Yes, ulirithi ni kweli, lakini kurithi ni namna tu ya kumiliki. Sasa na kusema kwamba nilinunua. Au unaweza kusema hiki nilipewa zawadi. Nilipewa zawadi sawa, hiyo ni namna ya kumiliki. Lakini si kilikuwa kiwanja, sasa hivi kuna nyumba. Au kilikuwa ni kiwanja, leo tumepanda miti, kuna mazao, miti mizuri ya kuweza kuuza na kupata hela nzuri. Tumepanda wote.
Ndio.
Sawa, ulirithi, lakini kuna mchango wangu hapa tayari.
Ndio.
Sawa sawa. Otherwise ungekuwa utaki niwe sehemu ya ile eneo, usingeruhusu na mimi niweke mchango wangu hapa.
Ndio.
Lakini kwa sababu nimeweka mchango wangu na mimi nina cha kwangu hapa, nitapata kutokana na kile mchango wangu ambacho unacho.
Haya, kuna huyu mwingine anasema kwamba yeye amefunga ndoa ni ya kidini, ni ya Kiislamu, lakini hakupata cheti siku hiyo. Hakupata kabisa cheti cha ndoa. Sasa anauliza kwenye swala la mali hapa, unakumbuka ulisema kuna uhalali wa ndoa, tuanze kuangalia uhalali wa ndoa. Kwenye swala la mali hapa itakuwaje?
Okay.
Na kuna ile ya miezi 6 ambayo huwa mnaisema. Yeah.
Aya, tunaita yeah, sawa. Presumed marriage. Sawa. Ndoa sio cheti. Cheti ni ushahidi wa ndoa. Lakini ndoa yenyewe sio nini?
Sio cheti.
Sio cheti. Unaweza ukawa una cheti lakini ndoa yako inakuwa halali kabisa. Ila ni vizuri zaidi ukiwa na cheti kwa sababu unakuwa ushahidi wa ndoa. Ndoa inathibitishwa na vitu vingi. Ndoa inathibitishwa hata na watu ambao waliwaona mnaishi pamoja. Ndoa yoyote inapofungwa inakuwa ina mashahidi. Iwe ndoa ya Kiislamu, iwe ni ndoa ya kimila, au ndoa ya kanisani. Sawa, ndoa zote zitakuwa na nini? Na mashahidi. Kwa hiyo tumwambie tu kwamba ndoa sio cheti, ila cheti ni ushahidi wa nini? Ni ushahidi wa ndoa.
Wa ndoa.
Kwa hiyo hata kama ana cheti lakini madhali amefunga ndoa, Bado hiyo ni ndoa. Ana mashahidi, amefunga ndoa, watu waliofungisha ndoa, kuna mashahidi waliofungisha ndoa, watu waliona wanaishi wote. Kuna hii ndoa aliyoongelea dada hapa inaitwa presumption of marriage ambayo sio miezi 6, ni miaka 2. Ukikaa wote miaka 2 inahesabika kwamba nayo ni ndoa. Nayo ni ndoa. Unaweza ukawa na cheti lakini kathibitishwa kwa ndoa. Kwa hiyo huyu anaweza akaenda akatafuta cheti akawa nacho kama ushahidi, lakini ndoa sio cheti. Cheti ni ushahidi tu wa ndoa.
Aya, kuna huyu Kevin Njau wa Bagamoyo. Yeye anasema twende kwa hili mfano. Mwanaume ameoa under Christian marriage, wakati huo huo ana mchepuko. Na huo mchepuko umechangia kupatikana kwa baadhi ya mali angali mwanaume yupo kwenye ndoa yake. Swali ni je, akifariki mwanaume pasipo wosia, huo mchepuko una haki ya kudai zile mali? Kevin huyo wa Bagamoyo.
Sawa. Ili uweze kudai mali baada ya mtu kufariki, ni lazima uwe na uhalali. Ili mtu amefariki, unataka kudai mali, ni lazima uwe na uhalali. Either uwe na uhalali kwamba wewe ni mtoto wake, au uwe na uhalali kwamba wewe ni mke wake. Kama hauna uhalali kwamba wewe ni mke wake au ni mtoto wake, huwezi ukadai zile mali. Kwa hiyo
mchepuko anaweza akawa na uhalali kama ana watoto wa marehemu.
Ya, kama ana watoto wa marehemu anaweza akawa na uhalali mchepuko. Lakini kwa mujibu wa sheria wale watoto ni lazima wawe matambulisho wanajulikana kwenye familia, kwa sababu mwisho wa siku tutashindwa kuwatambua kwamba je, ni kweli watoto wa marehemu au ni watu wamejichomeka kuja kuchukua mali.
Kuna watoto wanatambulishwaga siku ya misiba.
Kwa hiyo msingi mkubwa Yeah. Kwa hiyo msingi mkubwa, ukitaka watoto wako wa mchepuko waweze kupata mali pindi utakapokufa, ukitaka watoto wako wa mchepuko waweze kupata mali pindi utakapokufa, kuna namna mbili ambazo unaweza kufanya. Jambo la kwanza, wewe umewatambulisha kwenye familia, wanatambulika kwamba hao ni watoto. Una ndugu zako ambao kwa wale watoto ni shangazi, baba mdogo, baba mkubwa, wanawajua kwenye familia. Sawa sawa, eh? Kwamba hao ni watoto wa nini? Wa marehemu. Watapata mali. Sawa sawa. Au kabla ya kufa kwako, sawa sawa, huo umeandika wosia. Sawa sawa. Nao umewaweka kwamba hawa nina watoto sehemu fulani na hawa ni watoto wangu halali. Lakini una wosia, sawa sawa, umefariki, lakini hapo hapo hao watoto hujawahi kuwatambulisha. Kuna watu wengine wanaogopa familia zao sana. Yaani anazaa, yani yule mtu aliyezaa naye akimwambia analeta watoto nyumbani anachanganyikiwa kabisa. Unahitaji watoto nyumbani, hataki wajulikane kabisa. Sasa ndio umekufa, hujaacha wosia kuwatambulisha kwamba ni watoto wako, lakini hapo hapo hujawahi kuwatambulisha nyumbani. Hao watoto watapataje mali? Yaani tuchukulie hata ungekuwa ni wewe hapo, una kaka yako amefariki, hana wosia, lakini wale watoto huwajui na hakuna katika ndugu anayewajua. Wanakuja tu ghafla, mtu anakuja anasema sisi ni watoto wa kaka yako na kwa hiyo tunataka tupate mali.
Ndio.
Hivi wewe utatumia kigezo gani kuwatambua ili kuweza kuwapa mali?
Lakini wakili, tukiwaangalia wale watoto aliotuletea ni true copy of the origin. Yani ni chapa halisi ya nyumbani.
Sasa
Yani tukiangalia miguu ni sisi, tukiangalia pua, vichwa na kila kitu ni sisi.
chapa halisi unaipimaje hiyo chapa halisi?
Yani unamwangalia mtoto ile vipimo ambavyo wanatumia bibi zetu ama babu zetu ama wajomba, anamwangalia mtoto, mbona kila kitu kama kaka yangu ama ndugu yangu, cheka yake, tembea yake, kisogo nini, kila kitu.
Yaani tuchukulie Sasa iko hivi. Iko hivi. Mnaweza kama ndio hivyo, mnaweza mkawapa mali isipokuwa kama hakuna anayepinga.
Ndio. Ndio.
Yaani kwenye familia nyote mkakubaliana kwamba kweli kwa namna tunavyoona hawa ni watoto wetu, si hamna mtu anayepinga.
Okay. Ndio.
Lakini akitokea mtu anapinga akasema hapana, labda ni mke wa marehemu, mtathibitishaje?
Ndio. Sio watoto wetu.
Mwenyewe hajawahi kusema na hakuna uhusiano alioacha, mtathibitishaje? Unless otherwise muende kwenye masuala ya DNA na nini kama yapo, kwa sababu na pia mtu ameshakufa muda huo, sijui mtawezaje kupata hizo damu zake na vitu vingine kupima DNA. Kama kuna uwezekano huo inaweza ikathibitika, lakini kama hakuna uwezekano huo itakuwa ni kwa sababu tuchukulie huo mgogoro huko mahakamani.
Ndio.
Wewe unasema hii ni kopi yetu. Mahakama haina mambo hayo ya kwamba hii ni kopi yetu. Yaani mahakama inaweza kuangalia, inapima pua. Kwanza mahakama marehemu mwenyewe haimjui.
Ndio.
Haimjui. Inapimaje kwamba ni kopi yenu?
Picha yake si imeletwa, wakili, picha imeletwa. Klipu imeletwa.
Picha ya marehemu haiwezi kuwa hivyo.
Baba huyu hapa.
Haya, sawa.
Haiwezi kuwa hivyo. Itakuwa ni vitu vigumu kidogo.
Wilbert CK wa Dodoma anasema mimi nauliza hapo nilivyoelewa mimi kama anayelengwa mwanaume tu.
Ndio.
Jamani, tuliwasahau wanawake.
Tuwasahau wanawake. Ndio.
Kwa mali. Je, mimi mwanaume nipo na mwanamke, nimemuoa na nimemkuta na mali, tukaendesha maisha. Je, anapokuwa amefariki, mimi kama mwanaume hapo inakuwaje? Maana ninachosikia hapo anaongelewa mwanaume tu, naomba kujua hili.
Anaongelea mwanaume tu. Yes.
Tulimsahau mwanamke jamani.
Ya, tumemsahau, ya, kweli kweli. Unajua kwa atusamee, lakini tunaongelea hivi kwa sababu kwenye jamii zetu za Kiafrika mara nyingi mwanaume ndo anakuwa yuko juu zaidi na ndo anahusika katika mambo, ndio ukweli wenyewe.
Mazingira. Ndio. Ndio.
Kwamba mwanaume ndiye anayekuwa anahusika katika mambo mengi zaidi kuliko mwanamke.
Kwenye hii migogoro
Lakini huyu ametuelekeza pengine pazuri zaidi kwamba yeye amemuoa mwanamke na mwanamke ndiye ana nini?
ana mali,
Ndiye ana mali. Sawa sawa.
lakini wakaziendeleza.
Wakaziendeleza kwa pamoja. Hao hawajaziendeleza lakini ni mke wake. Sasa tunaongelea kesi ya kufariki. Kwenye kesi ya kufariki hakuna kuendeleza. Sawa sawa, eh? Amefariki. Je, mwanaume anaruhusiwa kurithi mali? Yes. Mwanaume anatakiwa arithi mali za mwanamke. Na hapo familia nyingi za Kiafrika hazipendi hata kidogo kusikia.
Ndio.
Yaani ukitaka kuona ugomvi wa familia zetu za Kiafrika
Ndio. Na atasemwa na wanaume wenzake vijiweni.
acha kusemwa, yani ile familia ya upande wa mwanamke.
Ndio.
Yaani kuona mwanaume ametoka huko amekuja amemoa ndugu yao. Ndugu yao amefariki, alafu mwanaume anakuja kurithi zile mali. Wanachukia sana familia nyingi za Kiafrika wapendi.
Anakaa kama mtu amekuja kuchimba madini tu.
Yaani wanaona yani kitu hakiwezekani, hili mwanaume limetoka huko tu linakuja kurithi mali za dada yetu. Yaani wanaona kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ndio ukweli wenyewe. Yaani watu wanaona ni rahisi sana mwanamke kurithi mali za mwanaume, lakini mwanaume kurithi mali za mwanamke, jamii zetu za Kiafrika wanaona ni kitu kigumu sana na kama vile kitu ambacho hakifai.
Kama haiwezekani.
Lakini kweli akifariki anatakiwa arithi mali zake na anarithi kweli. Na issue moja kama hiyo ilishai kutokea, ndugu waligombana sana, hawapendi kabisa kwa sababu huyu dada alikuwa anaumwa kansa. Sawa, na wao kwenye familia walikuwa wanamjua kwamba anaumwa nini? Kansa. Na huyo dada bahati mbaya baba yake ndiye alitangulia kufa. Na baba yake alipokufa alikuwa ni watoto watatu. Sawa sawa. Baba yake yule dada ndiye alimpa mali nyingi sana, alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo mali nyingi alimpa. Yule dada akawa na huyo kijana ambaye alikuwa boyfriend wake. Dada mwenyewe alikuwa anaumwa kansa. Sawa sawa. Kwa hiyo naye familia ilikuwa inamuona kama ni mtu ambaye anaweza kaondoka muda wowote. Sawa sawa, alikuwa ni kansa ya damu, kwa hiyo ni mtu ambaye anaumwa sana, mara hivi mara hivi mara hivi. Sasa wakawa hawapendi uhusiano wa yule kijana na yule dada.
Binti.
Kwa minajili wakijua kwamba huyu pengine anataka zile
Mali.
Mali.
mali. Yule dada naye kwa kuwakomoa ndugu zake alipoona hawapendi hicho kitu, akalazimishwa afunge ndoa, wakafunga ndoa. Walipofunga ndoa, yule dada akaanza kuumwa, kaumwa, kaumwa, lakini baadaye akaja kufanyaje? Akaja kufariki. Na akaacha usia kwamba zile mali ni za mume wangu. Na walikuwa hawana muda mrefu wamefunga ndoa, ni kama mwaka mmoja na nusu hivi. Sasa ndugu walikuwa hawataki mali amejenga baba yetu, amempa huyu. Yaani mtu roho inamuuma, anaona hii nyumba tuliyoishi miaka yote, anatokea kijana huko mbali hajulikani, ndio anakuja kuchukua hii mali.
Kumbe ni mazoea tu, sheria ndio inasema hivyo.
Lakini sheria ndio inasema hivyo, anatakiwa achukue.
Ndio.
Ni mali ya mke wake na yule ndoa halali. Kwa hiyo jamii nyingi zetu za Kiafrika hazipendi kuona mwanaume akirithi mali za mwanamke, lakini ndio kweli na sheria ndio inavyosema.
Wakili, tunaona tatizo ni kubwa sana. Watu wanafikia hatua kupelekana mahakamani kama tunavyoona, lakini maneno na migogoro na nini, labda jamii yetu inapaswa sasa kusaidiwa kwa kiwango gani, ama ni kipi kifanyike ili tuelewe bana swala la mali, kumbe inapotokea wosia unasema hivi ama wenza imeenda hivi, basi mambo yaende hivi.
Kwa ujumla, kwa kufungia hapo.
Sawa, mimi kitu ambacho nataka naweza nikawaambia watu ni kwamba kwenye swala la vifo,
Ndio.
watu waandike wosia. Hicho ni kitu cha kwanza. Ukitaka kupunguza migogoro, kitu cha kwanza andika wosia.
Wosia.
Na usijiandikie wosia. Kwa sababu wosia nyingi kama mmeshagundua zikienda mahakamani zinafutwa, unaambiwa ukuwa wosia halali. Kwa nini? Watu wanadhani kwa sababu mali ni zako, watoto ni wako, mke ni wako, unaweza ukajiandikia chochote unachokitaka. Wosia tunasema kwamba ni nakala au ni document, ni nyaraka ya kisheria kwa 100%. Wosia ni nyaraka ya kisheria kwa 100%. Kwa hiyo unapotaka kuandika wosia, usijiandikie wosia. Tafuta mwanasheria akuelekeze namna nzuri ya kuandika wosia. Kwa sababu unaweza ukaandika wosia ukadhani umeandika wosia, kumbe umeandika kikaratasi. Unapokufa wale watata wanapokuja wakachukua hiki kikaratasi, wanakichukua kama wakili, wanaangalia, wanasema hapa hamna wosia. Ni karatasi, sawa ameandika mwenyewe, lakini hauna quality kwa sababu wosia una vigezo vyake.
Unavyotakiwa uwe. Kwa hiyo watu waandike wosia, lakini wawatafute wanasheria wawaelekeze namna ya kuandika wosia. Usijiandikie kwa sababu mali ni zako
Na kwa haraka haraka, yani vigezo ama sifa za wosia zile za haraka haraka
Ni vingi na inategemea uko upande gani na dini. Lakini kitu cha kwanza watu cha kufanya ni watafute wanasheria waelekeze namna ya kufanyaje ya kuandika wosia. Sawa sawa. Kitu cha pili kwenye swala la kifo, kama unahisi kwamba kuna mtu ambaye watamsumbua kwenye hizi mali baada ya kuondoka kwako, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa unaona ndugu zako unawaona waliopo, watu waliokuzunguka unawaona, unajua kwamba hapa nikiondoka kuna watu watata hapa wanaweza kuleta shida. Ni vizuri zaidi kama ni mke wako au ni mume wako unataka kumwachia mali, kama ni nyumba, ardhi, ndio vinaleta shida zaidi zaidi hivyo. Hakikisha kwenye ile hati mnaweka majina yenu wote mawili, kwa sababu akiondoka mmoja automatically inahamia kwa huyu, hahitaji kitu kingine. Hiyo wala hahitaji kitu kingine. Au kama unahisi kwamba kuna mtu atamletea shida, kama ni mtoto wako wa nje, kama ni nini na nini na nini, kuna kitu na kitu gift, deed of gift, mpe zawadi hata kabla hujafa. Sawa, unaweza ukamwandikia zawadi. Sawa, usimuuzie kwa sababu huwezi kumuuzia, ni mtu ambaye unampenda unataka umpe. Kuna kitu kinaitwa deed of gift. Fanya deed of gift, iandike vizuri, ni waraka wa zawadi unaitwa. Peleka kwa wanasheria kuandikia deed of gift, mtakwenda ardhi pale, mtausajili kwamba huyu mtu umempa hii mali. Hata ukifa, hata kama huna wosia, hiyo mali automatically ilikuwa inajulikana kwamba ni ya huyu. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana. Watu wengi, jamii zetu za Kiafrika, watu hawapendi kuandika wosia. Kwa nini? Mtu anafikiri akiandika wosia ndiye atakufa mapema. Hapana bro. Umeandika wosia, haujaandika wosia, muda wako ukifika unaondoka. Kwa hiyo hupotezi chochote. Andika wosia, wosia haukuchulii kifo. Kifo chako kipo, kimepangwa na Mungu, muda wako ukifika
Na wakili, unaweza ukaandika wosia lakini nakala hiyo, nakala moja uko nayo tuwe mwenyewe. Ukiandika wosia inabidi umpe nani nani na nani, yani wawe nazo hizo.
Sehemu za kutunza wosia. Sehemu za kutunza wosia ni nyingi. Hata benki wanatunza wosia. Benki hawatunzi fedha peke yake. Hata benki wanatunza wosia. Sehemu nyingine ambapo unaweza ukaweka wosia wako ni mahakamani. Sehemu nyingine ambayo sasa ni rasmi kwa ajili ya kutunza wosia ni RITA. RITA pale kuna mtu tunamuita Administrator General. Sawa, kabidhi wasia mkuu wa serikali anaitwa. Hiyo ofisi ipo, watu wengi hawajui kuitumia. Ni sehemu pale ambapo unaweza ukaenda kuweka wosia na ada zao ni ndogo. Sijui kama ada inaweza kufika hata 100,000. Ni ndogo tu. Unaweka wosia wako, unakuwa pale. Na baadhi ya watu unawataarifu kwamba wosia wangu uko sehemu fulani, uko sehemu fulani, uko sehemu fulani. Sasa kwa hiyo hizo ndio sehemu salama. Lakini hata kwa mawakili pia, kama una wakili wako unayemwamini, basi unaweza ukamwekesha wosia. Au mtu mwingine yote ambaye unahisi kwamba huyu mtu ni mtu ana hekima, ni mtu ambaye ni mwadilifu. Sawa sawa. Ni mwadilifu, anaweza katunza wosia wako vizuri, basi unaweza ukamkabidhi wosia. Lakini usimkabidhi wosia mrithi. Mrithi au mnufaika wa mali zako usimkabidhi nini?
Ana maslahi pale.
wosia. Yaani kwamba mtu ambaye unatakiwa umrithishe ni mtoto wako unampenda sana, unamrithisha. Sawa sawa. Ni mke wako unampenda sana, ni sehemu ya urithi katika wale watu ambao wameandika wanarithi naye yumo, usimkabidhi ule wosia kwa sababu italeta shida, na wosia ambao unatoka kwa warithi mara nyingi watu wengine wanashindwa kuamini, kwa sababu mara nyingi wosia ukitoka kwa mrithi, lakini unakuta mara nyingi huyo mrithi pia ndiye amepata mali nyingi zaidi, unaleta mgogoro katika familia yako.
Mgongano wa kimaslahi unakuwa mkubwa sana.
Yeah, unakuwa mkubwa sana.
Na Messi, katika kukua kwangu nimewahi kuelezwa kidogo na mtu mwingine tu, akaniambia bana, mimi niliandika wosia katika hao aliowataja pia aliongeza viongozi wa dini. Ya, viongozi wa dini na wale marafiki zake ambao wanaheshimiana sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakaongeza.
Yeah. Viongozi wa dini nao ni watu wazuri sana. Lakini sio kiongozi wa dini tu, awe mwadilifu. Anaweza kuwa kiongozi wa dini lakini Si mwadilifu.
si mwadilifu.
Asante sana Bashir Yakub kwa kushiriki nasi katika Hello Weekend kujadili hili kwa siku ya leo. Tukutakie weekend njema.
Asante sana nyinyi pia.
Asante sana na kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki kutuma ujumbe wako, na kama ujumbe wako hujausikia hapa, basi siku nyingine pia tutaendelea kushiriki pamoja na wewe. Kumbuka Hello Weekend ni kwa ajili yako. Mimi ni Mercy, nipo na David Wakarungi. Hii ni Hello Weekend.